Nafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niungane na wabunge wenzangu kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa mimi ni mbunge ninayetokana na wakulima, sehemu kubwa ya wananchi wa Ludewa ni wakulima, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ruzuku kwenye mbolea, ruzuku kwenye mbegu, lakini vile vile kwa kununua mahindi kwa wingi sana mwaka huo ulioisha. Kwa hiyo Mheshimiwa, wananchi wamepata fedha na wameweza mwaka huu kuanzisha mashamba zaidi, wameongeza maeneo ya kulima ili mwaka huu wavune zaidi. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Bashe na wataalamu wake wajipange sana mwaka huu. Wananchi ingawa mvua ilisuasua watakuwa na mahindi mengi sana. Kwa hiyo lazima wahakikishie soko la uhakika ili waweze kumudu majukumu yao mbalimbali kwenye familia zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, mimi ni mbunge ambaye natokana zaidi na wakulima. Hoja zangu leo zitajikita zaidi kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo tukiangalia kamati zote, kamati ya PIC na kamati ya budget imesisitiza kwamba serikali iendelee kufanya uwekezaji mkubwa kwenye eneo la kilimo. Sasa uwekezaji huu utafanyika namna gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwanza tujitahidi sana kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mitaji kwa ajili ya kufanya kilimo kikubwa zaidi, na fedha zile ziweze kuwasaidia kupata pembejeo za kilimo, kupata mitambo ya kufanya kilimo cha kisasa. Na ukiangalia benki zetu sasa hivi hakuna benki ambayo kwa kiasi kikubwa na moja kwa moja inaweza kumtambua mkulima wa kijijini na kumpa mkopo. Kwa hiyo tuangalie eneo hili na serikali iweke sera ambayo wale wananchi wakulima wa kule nao watapata mikopo moja kwa moja, na ikiwezekana ule mfuko wa pembejeo uweze kufungua ofisi kwenye mikoa, wakulima wanavyohangaika mbolea waweze kukopeshwa, wanavyohangaika madawa waweze kupewa, ili tuweze kuweka kilimo ambacho kinatija zaidi. Ukiangalia mikopo sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanapewa wachuuzi, tunaweza kuwaita wachuuzi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ningependa kushauri serikali izingatie ni eneo la kutafuta masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo. Kukiwa na masoko ya uhakika, manake wananchi watapata kipato kikubwa zaidi, na wakipata watavutiwa kuendelea kuwekeza zaidi katika kilimo, na kwa mtindo huo tunaweza tukapata mazao ya kuuza nje ya nchi na kuleta fedha za kigeni. Kwa hiyo hata zile restrictions za kufunga mipaka ili mazao kama mahindi ambayo yanalimwa sana mikoa ya kusini, ukiachia mipaka wazi, manake wakulima watapata mapato mengi zaidi, na mwaka ujao watazingatia mahitaji yao ya familia, watajipanga wenyewe. Kwa hiyo watalima kutokana na uwezo wa soko kuweza kumudu mahitaji yao ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba serikali iweze kutusaidia aidha yenyewe kwa mapato yake kupitia NFRA au kwa kushawishi wafanyabiashara mbalimbali waweze kujenga maghala, maeneo ya kuhifadhia mazao. Najikita hasa kwenye zao kama la mahindi, mikoa yetu ambao wakulima wengi wanalima zaidi. Mwaka jana NFRA walionekana wamepewa fedha nyingi sana na serikali na walikuwa na uwezo wa kununua mahindi zaidi, lakini maeneo ya kuhifadhi mazao haya yalikuwa changamoto kidogo. Hata watu wa TFRA, nimeona ukurasa wa 9 kamati ya PIC wamezungumzia kwamba serikali inatumia zaidi ya trilioni 1 kuagiza mbolea nje ya nchi. Kwa hiyo nao wanapendekeza kwamba kwa nini mbolea isizalishwe hapa nchini, na kama itazalishwa hapa nchini maanake tutaokoa fedha za kigeni ambazo zinatumika kuagiza mbolea nje ya nchi. Lakini vile vile malighafi nyingi ambayo inatumika kuzalisha mbolea inapatikana hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye makaa ya mawe imethibitika hata yaliyoko Ludewa yana vitu vingi ambavyo gesi zile, kuna oxygen, kuna hydrogen, kuna methane ambayo ni raw materials muhimu sana kwenye viwanda vya mbolea. Chokaa zipo kwa wingi. Kwa hiyo serikali iwekeze pia kuhakikisha kwamba mbolea inazalishwa hapa hapa nchini, na haya magodown nao yaomba yanaweza kusaidia pia kuhifadhi mbolea na vitu vingine.
Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo linaendana moja kwa moja na kuboresha sekta ya kilimo ni miundombinu ya barabara hasa vijijini. Kila jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti, linafahamu idadi ya barabara ambazo kwa mfano Kigasi Amani kupitia Ludende, barabara ya Madilu pale kwenda Madilu mpaka Ilininda mpaka Mundindi na barabara zingine. Unavyoboresha hizi miundombinu ya barabara, mazao ya wakulima yanaweza kusafiri vizuri na wakulima watapata bei nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nitaka, naona muda umenikaba, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na unga mkono hoja.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.